Ladies and gentlemen, naomba niweze kumleta kwenu huyu si mwingine. Familia yao wakati anazaliwa walitamani awe mtumishi wa Mungu, lakini tabu ilipokuja wakati ambao anakuwa, wakaona wampe na jina kabisa la mtu ambaye aliokoa vizazi kadhaa. Shida ilipokuja alipokuwa mtu mzima, kila kitu kikamshinda. Ladies and gentlemen, naomba niweze kumleta kwenu huyu si mwingine ni Mohamed Noah aka Nuhu.
Habari za jioni mabibi na mabwana. Ukiniangalia kwa macho ya nyama unaweza ukaona kama mimi ni mfupi, lakini nataka nikwambie kiroho mimi ni mrefu. Mgeukie jirani yako mwambie hi. Hi. Siogope, mimi ni mwanaume wa daa. Makofi kwangu. Mimi ni mwanaume wa daa ya Dabaga Kilolo. Mgeukie jirani yako mwambie mashine. Usiogope, mgeukie jirani yako mwambie mashine. Kwa tafiti ndogo ambazo nimekuja kufanya, nimekuja kugundua watu wengi wa siku hizi wanapenda sana mashine, hasa akina dada hawa wanapenda sana mashine. Na sijui kuna pepo gani limeingia siku hizi mpaka watoto wa kiume wapo wanaopenda nini? Mashine. Na bora tu watoto wa kiume, vijana, mpaka wazee wanapenda mashine, sijui kwa nini. Na kama ambavyo tunajua jamani, mashine ni kitu chochote ambacho kinarahisisha kazi. Nyinyi mlikuwa mnawaza nini? Hapa tunazungumzia blender, majagi yale. Safi kabisa. Unajua zamani mtu mnene alikuwa anaitwa tukunyema. Siku hizi ukiwa mnene wewe sio tukunyema, wewe ni mshangazi. Makofi kwa mashangazi jamani. Nilikuwa naangalia kwenye takwimu mwaka 2024 manispaa ya Iringa ilikuwa na wajane takriban 1200. Hii inaonyesha namna ambavyo vijana tutaishi vizuri huko mtaani. Makofi kwa mashangazi. Mambo yako safi kabisa. Mimi mzee wangu kuna wakati huwa simuelewi. Mzee wangu sijui alikuwa na changamoto gani. Kuna siku tuko tumetoka zetu shambani. Wakati tunarudi nyumbani tukapita mgawani pale. Unajua tunavyojua, kwa mfano ukienda pale mashine tatu, wale wanauza chakula wanakufuata wanakuambia, mzee habari, tunauza nyama, chipsi pamoja na mishikaki unaipata hapa. Mzee akusubiri hilo. Mzee wangu alienda mwenyewe. Akasema, dada mna nini hapa? Akamwambia tuna ugali, tuna chipsi na kila kitu kipo. Mzee akanigeukia mimi akaniuliza, Nuhu mwanangu, njaa inakuuma? Nikamwambia ndio baba. Akasema yatembea haraka haraka twende tukale nyumbani. Huyo ndio mzee wangu. Na mzee wangu mimi sijui alikuwa na shida gani. Nakumbuka kuna kipindi alimwalika mgeni pale nyumbani. Muda wa chakula njaa inaniuma, mzee akampa yule mgeni nafasi ya kuombea chakula. Ni muda wa kuombea chakula, lakini nikaanza kusikia eti tenzi inatajwa. Nikasikia fungua tenzi namba 41. Muda wa kuombea chakula. Nikaanza kusikia Bwana u sehemu yangu, rafiki yangu wewe, katika safari yangu tatembea na wewe. Wakati naendelea kuimba nikasikia heri nifute mashaka Bwana, kwa maana wewe ndiye Bwana. Bariki kila kitu, bariki mbuzi, bariki kuku, bariki wanyama. Kuna sehemu akafika nikaona kabisa mzee anataka kusema amina. Nikasikia kwa haya yote tunaomba na kushukuru, kwa maana wewe ndiye Bwana wa mabwana. Thank you, that was my time. My name is Noah.